Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram, ilikuwa ni hivi kwa tarehe ngapi ile Nana?
Tarehe 29.
Tarehe 29. Of course ilikuwa ni birthday ya Nana na aliposti clip ambayo ikimuonyesha akiwa anasherehekea birthday yake ambayo ikienda sambamba na video ambayo inaonyesha nyumba. Sasa tuko nyumbani kwa Nana Dolls na tumefika tutembelee mjengo wake tuone huu mjengo ambao pia tumepostia kwenye mitandao ni mjengo ambao wenye pesa ambayo pia tuliambiwa milioni 500 ama ni hivi. Na mbona wewe unaanza kucheka? Mama mwenye mjengo mjini, kwanza maua yako.
Asante.
Umejipata mama mwenye mjengo mjini Nana Dolls.
Nimejipata.
Tuweze tu ndani tukatembee tembee kidogo. Toto, mambo. Hongera sana Mama Sosa.
Asante. Soso, sio Sosa.
Mama Soso. Uko vizuri?
Niko poa.
Bana, hapa ni kwenye ule mjengo. Hapa ni wapi?
Goba.
Goba. Goba ipi?
Goba Kulangwa.
Goba Kulangwa.
Goba container.
Okay. Goba Container. Kote kote. Bana, tuko Goba Container, Goba Kulangwa kama alivyosema muda sio mrefu, na tumeona tuje tutembelee mjengo ambao pia ametuonyesha. Bana, huu una deserve bana ile bei uliyotuambia.
Una deserve eh?
Bwana, una deserve.
Hapo sasa bado furniture. Like.
Uko ndani ndani bado kidogo.
Bado hatujanunua furniture, hatujanunua vitu vingine.
Okay.
Vya nini? Kwa hiyo nahisi ile hela
Bana, tuwenzetu ndani tukauone mjengo kidogo namna ambavyo pia Nana Dolls alivyoweza. Umeweza mama.
Asante, lakini ndani hamna kitu Roja.
Sio mbaya. Kwanza ina vyumba vingapi?
Vinne.
Vyumba vinne.
Yes.
Oh, nice. Nimependa. Lakini mbona pako fresh sana?
Yeah, pako fresh.
Unajua upo kwenye hatua za mwishoni mwishoni.
Yaani hapa imeshaisha, kilichobaki hapa ni furnitures tu na kumove in. Kwa hiyo hapa nilikuwa nafuta muda kwa sababu sitaki kuhamia na zile furniture za zamani. Nataka ninunue kila kitu kipya, ndo maana like bado hatujahamia.
Okay, hapa ni sehemu gani Nana?
Hapa jikoni.
Hapa jikoni.
Hili ni jiko. Hivi vitu vyangu by the way nimenunua Pneumatic eh. Wanaitwa Pneumatic Kitchen and Appliances. Ndio waliniuzia hivi vitu.
Okay.
So hapa ni jikoni, kule ni store. Hapa ni dining room.
Hapa ni dining. Okay.
Alafu hapa ni sitting room. Yeah.
Okay. Sawa. Twende tuelekeze pia sehemu. By the way tumeona dining.
Jamani, vyumba vyote mpaka vyumbani Roja.
Tupaone kidogo bana. Nana. Kumbe kuna sehemu ya juu tena.
Yeah, si ni ghorofa moja. And then hii ni public toilet.
Okay. Okay.
And then this is one room. It's 4 bedrooms. And then juu ndo kuna vyumba vingine vitatu.
Okay. Okay.
Yeah, it's the same same. Labda siku nikishaweka furnitures nini, nitafanya house tour.
Yeah, sure.
Then it's easier kwa sababu sasa tukienda it's empty.
Lakini njoo tupige naye story kidogo tuelezee, kwa sababu unajua kila mtu amekuwa akizungumza tano na nini, hii milioni 500 kaitolea wapi faster faster kiasi kile?
Yeah. So, unajua imekuwaje? Niliacha kucount ilivyofika milioni 300. Nilikuwa na count kila nikinunua simenti 50, nikinunua sijui nini, nilikuwa na count kila kitu mpaka ilifika milioni 200 kama 98 hivi. Nikaachaga hapo hapo kucount. Kwa sababu nilipofika milioni 290 ilikuwa bado huku nje, yani ilikuwa bado. Kwa hiyo nilivyofika pale nikasema sasa like yani nilikataga tamaa. Unajua hii nyumba nimeijenga muda mrefu sana. Nimeanza nilikuwa nakuja no, at first alikuwa nampa engineer hela.
Na ulikuwa unasimamia mwenyewe?
Ananiambia tu tunaanza na msingi milioni 7, namtumia milioni 7. Na kwa hiyo mimi nakuja kuchungulia msingi tayari, naondoka. Tunaanza kunyanyua hapa juu, nataka milioni 15, natuma milioni 15. Nakuja kuchungulia. Mpaka yani kuna kipindi nilikuwa sitaki kuja. Namwambia nataka nikija nione mabadiliko. So hapa kumwenye kumwaga zege hapa ndo palinimaliza. Aliniambiaga milioni sio 40. Nisikia kuchanganyikiwa. Kumwaga hii sasa slab ambayo ndo nyumba ipande juu. Hapo ndo we. Kaniambia sio shilingi ngapi. Mpaka nikawa naulizia kwa watu, yani hii kweli hao wananipiga, hao wananipiga. Lakini it turns out ni kweli. Kupanda juu hivyo. So kuna kipindi nilikuwa natuma tu hela, siji. Nataka nikija nione mabadiliko. Ila simshauri mtu yote afanye hivyo.
Kwa nini?
Wanaiba sana.
Mafundi eh?
Mimi wameniibia sana. Of course yani wameniibia hela nyingi. Itakiwa yani kidogo isingefika huko. Ningekuwa nasimamia ile njanginja mwenyewe, isingefika kwenye Huko palipofika.
Okay. Sasa kitu gani kabisa ambacho kimekulia sana sana hela kwenye hii nyumba?
Hapo slab hiyo, madirisha. Madirisha tu peke yake yalikuwa milioni 35. Madirisha ya nyumba nzima. Madirisha roja. Madirisha yalikuwa milioni 35. And then kitu kingine kimenilia hela jiko.
Jiko.
Jiko pia nimenunua milioni 35, 35 3 hivi jiko lile kutengenezwa. Na accessories na zile kila kitu. Kitu kingine kimenilia hela ni hizi nani balusters, sijui zinaitwa balusters, balustrade hizi za kioo. Ilikuwa shilingi ngapi hiyo? Ilikuwa milioni 25 sijui na zenyewe ama 20 hivi, 20-ish. Hizo ndo kidogo, yani ndo zilikuwa gharama. Vitu vingine hivi kama rangi, rangi is very cheap.
Okay.
Kupiga rangi ni mafundi tu labda zile ile labor charges, lakini rangi kama rangi ndo ni 90,000, sijui laki na nusu. It's cheap. Kitu kingine cha gharama ni hizi panels.
Okay.
Panels pia na zenyewe ni gharama kidogo. And then kitu gani kingine cha haraka haraka?
Gharama kama kiasi gani hizo panels?
Panels zilikuwa milioni kama 8 hapa tu upande mmoja. Yes, yani hapa tu. Mama. Hapa. Hizi unajua aka kakipa ako. Mtu akiangalia anaweza kuona utani, lakini hii ni milioni 8 hii ukiangalia hapa.
Hiyo milioni 8 hiyo.
Lakini mtu akiangalia anaweza kuona mbona kidogo.
Okay.
Hata mimi wakati nasema maki hapo ilitakiwa iwekwe design nyingine, unaona vile vitofali pale ndio ilitakiwa viwekwe vile. And then tukasema hapana, tuweke panels. Nikajua yani hapo tu milioni ngoja kupima kuandika hapo milioni 8, ikabidi niangalie kwanza. Ah? Tena sasa kipindi hicho nakumbuka ndio nilikuwa sina hela. Ikabidi yule mtu niwe nampa hela kidogo kidogo, nampa leo milioni, kesho milioni, kesho kutwa milioni, kesho kutwa milioni, ndio mpaka akamaliza.
Okay. Na imechukua muda gani mpaka umekamilisha kabisa? Miaka 4, 3?
4 nimeanza kujenga 2021 mwezi wa 6. Ina maana 2022 mwezi wa 6 mwaka mmoja, si ndio? 2023 mwaka wa pili, 2024 mwaka wa tatu, wa nne. Mwezi wa 6 wake bado miaka 4
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba ile milioni 500 bado haijakamilisha kwa sababu pia bado unatakiwa uweke furnitures na nini.
bado. Yes. Yeah.
Na umeshaanza kuorder labda furniture umeagiza?
Na hela hiyo.
Eh?
Hiyo hela furniture ninayo.
Eh.
Labda ndo sasa hivi. Sina.
Sasa siwaamini hivyo vitu vingine utakuwa unajiseti juu kwa juu.
Yeah, ndo hivyo nimesema, yani kwa hapa nilipofikia nahamia tu hivyo hivyo. Sina. Yaani sina hela. Yaani unajua sina hela. Ningekwambia sina hela huwezi kuni. Hata lakini pia watu sio kwamba pia zamani nilikuwa nazo. Hata zamani pia nilikuwa sina. Ndio maana naambia watu mimi nimejichanga changa. Sikuwahi kuona milioni 100 hizi hapa nikaja kujenga milioni 200 100, hapana. Ni hizi milioni laki. Ndio maana nikwambia yule mtu wa dirisha wa jiko huyo anaitwa Beatrice. Angalia, nilikuwa namtumia milioni 2 leo nikipata, kesho namtumia, namwambia Beatrice milioni. Umeona ba? Beatrice nimemsave panels, ndo aloniwekea paka na hizo panels. Umeona hizi? Nilikuwa namtumia unaona? Hii nimemtumia shilingi ngapi?
Naona hiyo kama milioni 2.
Milioni 2.
Yeah.
Hii nimemtumia shilingi ngapi? Milioni 6.
Milioni 6 na elfu 50.
Sijui niliokota wapi siku hii. Hii nimemtumia shilingi ngapi? Milioni 3.
Hiyo milioni 3, yes.
Yaani this is how mimi nimejenga hii nyumba. Nikiwa na milioni 2 natuma milioni 500,000 laki ngapi? Wafundi wale walopiga hapa rangi, huyu anaitwa Gumbo. Nilikuwa namtumia hivyo hivyo. Namtumia laki, 300,000, ananiambia material labda 600,000, namwambia tusikia kwenye hiyo 600,000 hatuwezi nimemtumia 130,000. Nimemtumia shilingi ngapi? 300,000.
300,000, yes. Yeah.
Hii shilingi ngapi?
Hiyo 850,000, yeah.
850,000. This is how I built this house. Hiyo 800,000.
800,000, yeah.
Hapo yani natuma hela kidogo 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 kwamba unataka shilingi ngapi nyumba yote? Kupiga rangi labda milioni 7, sawa. Chukua milioni, nunua ndoo 2, nunua, tunapiga upande huu. Tukimaliza tunahamia upande huu. Tukimaliza tunahamia huko.
Okay.
Tutaka sio kununua nini? Kitu ambacho nilinunua at once. Pia sio at once, ni taa, nilinunua taa za nje zote. Nikaja nikanunua taa za ndani sio kidogo. Yaani hivyo. Hakuna kitu mimi hapa nimeamka tu asubuhi siku hiyo nikasema sasa naenda kununua sijui hata fundi wa madirisha Hans na namba yake hapa.
Nilikuwa namtumia hivyo hivyo. Ansi tena huyu ndo sasa atakuwa alijuta kunifahamu. Maana yake huyu nilikuwa namtumia hadi 500,000 na anadai milioni 30 na namtumia 500,000, 300,000, 800,000. Kila nikipata hela namwambia wewe endelea kuyatengeneza hayo madirisha, yaweke kwanza.
Okay.
Alafu mimi nakutumia ikifika milioni hata ngapi ndo nitakwambia uje kufunga. Namtumia 500,000, 300,000, hela ndogo ndogo. Ushu, unaona hizi? Hapa nimtumia milioni 2, milioni hii milioni 2 tena, milioni 4. Nilikuwa namtumia hela kidogo kidogo, 800,000,
800,000 ya naona.
milioni 1,700,000.
1,700,000.
Yaani siku leo nimelipwa huku nitamtumia. Leo boyfriend wangu kanipa hela ya saluni, natuma umo umo na unga.
Humo humo unaunga.
Ndio maana nimwambia watu yani siku haikuwa eti sasa yani of course kama kuna wanaume walichangia hela maybe, lakini indirect way hela za saluni. So in my head I'm like, kama nimeomba hela ya saluni, umenipa hela ya saluni, mimi sijaenda saluni, nimenunua cement. Unasema vipi hii hela ni ya kwako nimejenga? Ulinipa hela ya saluni, what if ningeenda saluni? Umenipa hela ya simu, boyfriend wangu alinipa hela ya simu. Simu yangu iliharibika, akaniambia kanunue simu. Nikanunua cover. Nikabadilisha cover.
Nakumbuka hiyo.
Nikanunua cover.
Nilifanya interview nayo last time ukasema hiyo.
Nilipofika akaniambia, nikaweka hivi simu, tumekaa nakumbuka restaurant tunakula, nikaweka hivi simu, nikaweka sasa kwenye cover. Akaangalia, akaniambia nice cover. Nikasema yeah. Afu baadaye akaniambia Nasma hujanunua simu. Nikamwambia ila kusema kweli sijanunua simu. Kipindi hicho ilikuwa fundi huyo ndo alikuwa anataka si kupiga rangi milioni 4. Na nikapewa milioni 4 ya simu.
Okay.
Nikampa fundi aje kupiga rangi. So hizo ni sacrifices. Wewe kama msichana sasa hivi umepewa milioni 4 ukanunua iPhone 16, unaweza kusacrifice ukabadilisha badala ya milioni 4 kununua simu ukatafuta let's say mtaji labda wa kununua labda hereni, ukaanzisha biashara ya mtaji. That's how we say kwamba ni sacrifices. What if ningenunua simu? Mimi natumia iPhone 13 huu mwaka wa ngapi? Hii alinunuliaga baba mtoto wangu 2021 mpaka leo.
Okay.
Miaka 4 natumia the same phone. Ikiharibika naenda kufix. Kwa sababu nilikuwa na lakini sio kama sina hela. Nilikuwa napata hela hizo milioni 4 6 natumia. Nilikuwa na uwezo kununua simu. Nilikuwa na uwezo kununua nywele kwa nkotia milioni 7 8. Na nilikuwa na uwezo huo. Kipindi hicho anasema nunueni nywele sina wanawake na ngai. He. Nasema Uncle T kila akiposti namuuliza ishi ngapi? Akiniambia milioni 7 niko woo!
Wewe unawaza mjengo.
Wah, nasema oh, mimi bado hujanipata. Subiri ikifika muda nitanunua, ila sasa hivi ndo hizo. Je, can you make those sacrifices? Kwa sababu mimi nilijuta kuna muda nikasema kwa nini nimeposti? Why do I have to tell people na kuinspire kwamba kidogo kidogo unaweza. Wewe unaibadilisha tena, yani you are mocking me. Unaanza kunitukania hicho hicho ninachokwambia kwamba mimi ndo nimefanya hiki. Wewe unanitukana tena. 200,000 najenga nyumba gani wewe? Simemtumia hapo gumbo 130,000, mbona kaja kupaka rangi?
Ndio hapo.
200,000 haijengi nyumba.
Unajenga.
130,000 imepaka rangi. Yeah.
Okay. Na muinspire sasa mwanamke ambaye anakuangalia sasa hivi, labda pengine hivi vitu vinawezekana. Mwambie leo ajifunze ili at the end of the day kwamba maana hivi vitu vinawezekana.
Usikubali mtu akukatishe tamaa. Yani unaweza 100%, kwa sababu mimi naombeaga kwanza watu ukiona mwanamke ana Range Rover na mwanaume ana IST, mheshimu sana yule mwanaume mwenye IST kuliko mwanamke mwenye Range. Kila siku naambia, hata sasa hivi unaona hii nyumba yangu hivi nimejenga sio milioni mia ngapi, ni kubwa hivi, ni gorofa. Kama kuna mwanaume ambaye amejenga nyumba chumba kimoja au viwili, mheshimu sana, wala usinifananishe naye. Kwa sababu wanaume hawanaga mtu. Unaona mimi kama sasa hivi hapa nikiwa sina hela, nampigia boyfriend wangu na alia, ananitumia hela. Sasa imagine Roger, unaamka asubuhi hauna shilingi 100, hauna nini, unampigia nani? Imagine mwanaume umeamka hauna hela ya kula, unampigia nani simu kuomba hata ile hela ya kula? Washikaji zako sawa, lakini so kama mimi michango yao ni mchango wa boyfriend wangu mimi ni indirect. Hajawahi kuamka kuniambia chukua milioni 5 kajenge, but alinipa hela za nywele nikanunua cement. Alinipa hela za kufanya shopping, sikufanya shopping nikanunua panels. Alinipa hela ya kununua simu, sijanunua simu, nimeweka sijui hizi nini electric fence hivyo.
Okay.
Yeah, so Nasema wanawake sisi tuna privilege. Yani unajua wanawake ni pambo, wanawake tunahudumiwa. Na uzuri wanaume wanahudumia hata kwa kidogo walichokuwa nacho.
Okay.
Kwa hata hicho kidogo ambacho anakuhudumia, hicho hicho kidogo kinaweza kukufanya wewe ukajenga nyumba kama hii. Kwa sababu mimi sikuamka tu asubuhi nikajenga, imenichukua miaka 4. Kuna wanawake mimi I'm sure wanapewa hela na sasa na wanaume zao kuliko hata mimi. Kuna watu wanapewa labda kwa wiki tu milioni 10, 20, lakini wanazispend. Mtu amepewa milioni 20 anaamka asubuhi yuko Zanzibar. Kapewa milioni 20 yuko Paris, Dubai, ana shop ma gold milioni 7, 8 mpaka anasema Mungu, God when?
Yuko Dubai.
Lakini unajipa tu time kwamba time yangu itafika. Sasa hivi kuna kitu nakifanya, jaza nimalize, time yangu itafika nitafanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza kufanya hivyo, zile gold wazibadilishe kwa nyumba.
Okay.
Zile safari trip za Dubai wapi wazibadilishe kwa nyumba, wanaweza.
Okay.
Yeah.
Sawa, bana, tumepiga story na Nana Dolls. Of course pia tumefika mpaka kwenye mjengo wake ambao pia uliuona kwenye Instagram siku ambayo pia alikuwa anasherehekea birthday yake alipost, na final tumeweza kufika mpaka kwenye mjengo wake na ameelezea situation ambayo yeye ameweza kuijenga nyumba hii. Una nafasi nzuri sana we mdada ambaye pia mara nyingi umekuwa unamtizama vizuri sana Nana Dolls. Mimi ni Roger Mastory, thanks sana for your time.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.